Times. God is good. And that is his nature. Bado. Bwana asifiwe. Hallelujah. Merry Christmas. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naona wengi wameenda kula mbuzi. Bwana asifiwe. Sikuwa nimeona nyuma. Praise the name of the Lord. But God is good. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika Mungu ni mwema, wacha waende safari njema na Mungu aendelee na kuwalinda na kuwahifadhi mahali popote wameenda. Bwana asifiwe. Nasi ambaye siku ya leo tumekuja ili tukasherehekee pamoja, wacha Baba aendelee na kutulinda na kutuhifadhi na kututendea mema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni kwa sababu masaa naona tumeenda tumepita pita kwa masaa, wacha niingie, tuko sawa? Wacha niingie katika neno la Mungu. Bwana asifiwe, ambalo wangetaka siku ya leo to share. Praise the name of the Lord. Kwa kuwa najua ni Mungu mwema, Mungu wa ajabu. We are celebrating Christmas, we are celebrating the birth of Christ. Bwana asifiwe. Ni kukumbuka tunakumbuka. Hakuna mtu anajua exactly siku ile Yesu alizaliwa, lakini iliwekwa kando wawe wakikumbuka kuzaliwa kwake Kristo leo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu iliwekwa tuwe tukikumbuka, tukumbuke uzao kuzaliwa kwake Kristo. Bwana asifiwe. Na tukiangalia vema katika Isaya 11, praise the name of the Lord. Tukiangalia hapo katika Isaya 11, Brother Kelvin ukitusomea katika Isaya 11. When we look at it, they are talking about the prophecy of the Savior. Hallelujah. And there came forth a rod out of the stem of Jesse. Kwa hivyo kunaye ufunuo ambaye yeye Isaia alipewa. Bwana asifiwe. Akaoneshwa kutakuwa na lile jambo. Hallelujah. Akaoneshwa ya kwamba kutafika huo wakati. Na neno linatuambia nini, brother? Hebu soma tusikie.
Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese.
Litatoka.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Bwana asifiwe. Litatoka nini? Chipukizi. Praise the name of the Lord. Tuna neno inasema basi litatoka chipukizi katika shina la nani?
La Yese.
La Yese. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Isaia akaonyeshwa kutatoka chipukizi. Haleluya. Akafunuliwa Isaia kabla, miaka mingi kabla Yesu azaliwe. Endelea na kusoma tusikie vile neno linasema.
Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ati litatoka chipukizi katika shina la Yese. Leo naona kama hatuna Mgiriki wa kutusomea Kigiriki. Kwa hivyo wewe Mgiriki utakuwa tu wa kukaa hivyo, kwa sababu sioni wasomi wa Kikuyu wote wameenda Christmas. Bwana asifiwe. Yatuambia kwamba basi litatoka chipukizi. Ati nĩgũgaciarwo kĩ? Thuna kũ? Bwana asifiwe. No athoma na Gĩkũyũ harauga atĩa? Nĩgũgaciarwo kĩ? E Mũgĩkũyũ athoma Gĩkũyũ?
Na rĩrĩ, kuuma gĩthukĩ-inĩ kĩa Jesii nĩhakoima mũndũ ũhaana ta thuna ĩrathundũka, na rũhonge rũrĩa rũkoima mĩri-inĩ yake nĩrũgaciara maciaro.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Isaia akaonyeshwa nĩgũgaciarwo, kutazaliwa, kutatoka chipukizi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kukawa na ufunuo, Isaia akafunuliwa. Bwana asifiwe. Hakika hawa wanabii wakati ambao walikuwa wakifunuliwa, wao walifunuliwa na wakaenenda. Wakati Kristo akija, Isaia alikuwa hayupo, lakini alikuwa ashanena ya kwamba Mungu amemfunulia kutakuwa hivyo. Na tunaendelea na kuambiwa atakuwa vipi. Na roho ya Bwana atakuwa wapi?
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Na tumeambiwa ya kwanza mizizi yake itazaa nini? Matunda, sio? Tunaambiwa mizizi yake itazaa matunda. Kama vile wewe upo siku ya leo ukiwa tunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama vile hata kesho kutakuwa tunda lingine litazaliwa. Kumbuka mhubiri alituhubiria hapa juzi akatuambia ya kwamba mwenyewe anakuja kutazama na angalie kama kuna tunda. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa kutoka kwake kutazalika nini? Matunda. Bwana asifiwe. Litakalo toka katika mizizi yake Litazaa matunda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Isaia alionyeshwa na akafunzwa.
Amen.
Nasi wakati huu tuna celebrate yale ambaye Isaia alifunzwa. Tunaendelea na kuambiwa nini katika verse 2?
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Haleluya.
Nake Roho wa Jehova agakorwo arĩ igũrũ rĩake, roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, roho wa ũtaarani na wa hinya wa roho wa ũmenyo na wa gwĩtigĩra Jehova.
Ehe. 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 Haleluya. Roho ũcio ũgakorwo ũrĩ igũrũ wao wake. Bwana asifiwe. Huyu ambaye atazaliwa atakuwa na hiyo roho. Tukitazama vizuri, hata tukienda katika mahali ambapo tunaambiwa matunda ya roho, si ndio haya haya ambaye Isaia alifunzwa ya kwamba naye sisi tukaambiwa nao wale wataokoka, haya ndio anatakiwa yawe ndani yetu, ama sisi tukiwa watu ambao wamepokea roho tuko supposed kuwa tunatembea hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tukienenda kucelebrate kuzaliwa kwake Kristo, tukiwa branches ambaye ni matunda zake ambazo yeye alitoa katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Tunaambiwa naye yule atakayeokoka, haya ndiye atakayefuata. Akibatizwa atajazwa na Roho, naye Roho, matunda ya Roho ndio haya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Isaya alifundishwa, naye Yesu akaja akazaliwa akafulfill yale ambaye Isaia alifunzwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo, wana wa Bwana, ndio tuna celebrate kuzaliwa kwa Kristo. Lakini wakati ambapo tuna celebrate kuzaliwa kwa Kristo, wacheni tujue ni nini ilizalika ndani yetu. Ni nini ambayo Yesu alizaliwa ambaye tunamsherekea leo? Ni nini alizaliwa ili sisi tupate? Ili nini ije ndani yetu? Ili tuwe nini mbele ya Mungu Baba? Because it was not in vain. It was not just for nothing. Bwana asifiwe. Yesu tumcelebrate for nothing. Ndio watu wanakula, ndio watu wanafurahia, but hebu turudi ndani. Hata ukiwa huko nje ukitembea, hata ukiwa nje na wale wengine uko busy ukinunua na ukikula, hebu wewe tafakari ndani yako. Watu hawa ndio wana celebrate kuzaliwa kwake Kristo, lakini mimi ndani yangu nijiulize, kwa sababu alizaliwa, ni nini kimezalika ndani yangu? Niko vipi ndani yangu? Ninatembea vipi ndani yangu? Je, kile ambacho alizaliwa ili aje ile itimie ndani yangu iko ndani yangu? Because tunaambiwa na roho ya Bwana atakaa juu yake. Haleluya. Roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya nini? Ya hekima. Bwana asifiwe. So tukitembea kwa hii dunia tuko supposed kuwa na hekima, sio hekima ya kibinadamu, sio hekima kama vile inatembea na watu wa dunia, hekima ambayo ni exceptional. Tukitazama watu kama kina Daniel, ilifika mahali ambapo mfalme hangekuwa akiongea na wale wengine ambao huwa his counselors. He brought Daniel hapa karibu ili Daniel awe akinena naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Alitafakari na akaona haya mambo ambayo iko ndani ya Danieli si kawaida. Bwana asifiwe. Why? Because Bwana alikuwa ameweka roho wake juu yake, na yeyote yule ambaye ako na roho wa Mungu sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na hapa Yesu alikuwa anazaliwa, na sisi ambaye tutakuwa matunda wake tuna nini? Tuna roho ambaye atakaa, huyu roho ambaye alikuwa juu yake Yesu Kristo, the spirit of wisdom, roho wa hekima
Roho ya hekima na ufahamu.
na ufahamu. Bwana asifiwe. Hekima na ufahamu. So as we go today, tuanze kuambia Bwana, umezalika Baba, tuna celebrate kuzalika kwako Baba, wacha uzalike upya ndani yangu, wacha niwe kiumbe kipya Baba, wacha roho wako ambaye ulirelease, ambaye ulisema mimi nikiamini atakuja juu yangu, hakika vile ulitaka awe, wacha awe ndani yangu. For it's not by might or by power, it's by his spirit. So we need to walk in the spirit. Tukubali azalike kama vile tuna celebrate kuzalika kwake. Azalike upya. Mwambie Baba, mimi nataka uzalike upya. As Baba, ndani yangu uzalike upya. Mahali nimekuwa nimefifia, mahali nimeondoka katika njia zako, mahali roho wako nimekuwa wa kumgrieve, because Biblia inasema sisi umgrieve roho, tunamhuzunisha, na wakati tunamhuzunisha yeye anatuondokea, tunabaki na vipawa peke yake, na wengi tunaringia vipawa. Hello, I know one thing. The Bible tells me vipawa haondoi. So unaweza kuwa una kipawa bado, unaona maono, unasikia saa ingine sauti, but the Holy Spirit has moved. You are left with a gift. And that is very dangerous. Wakati ambapo unatembea ukiwa katika gift, but the Holy Spirit is not in you because ni ũmũcairie, nĩ akwehereire, aikarĩte haraihu etereire we wĩtaũke nĩgetha acoke thĩinĩ waku akuongoze. Bwana asifiwe. So anasema ni roho wa nini? Roho wa hekima, ufahamu Ehe.
Na ufahamu, roho ya ushauri na uweza,
Roho ya ushauri na uweza.
roho ya shauri na uweza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaweza kushauri, utaweza, mtu anaweza kuja kuuliza swali, umpe jibu, not because you know. Kwani Solomon si walitoka ng'ambo na ng'ambo? Si walitoka dunia everywhere? Sio hawakuja kuona kitu kingine, hawakuja kuona ami kubwa ya mtu ambaye anaitwa Solomon, but walisikia huyo mfalme ako na hekima isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. So they came kusikiliza tu, na Biblia uniambia hata walipokuwa wakiingia walishtuka, ni kupata vile hata vile ameweka hata wafanyikazi wake pia, wafanyikazi alikuwa amewaweka in a way, hata kufutwa huko ni hasara. Bwana asifiwe, because they were all kept well. Hekima ambaye alikuwa nayo yeye Solomon ya kutoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Roho ya shauri na uweza. Uweza. Bwana asifiwe. Huyo roho bado ndiye anauweza. So it's got nothing to do with us. And you see the mistake we make. Sisi huona ni kana kwamba nimefanya kazi ya Mungu ni mimi. Ndiye. Unaona hadi na hiyo. Kuna mwingine alinisikia akisema, inya haha huko huko. Hapa baraka ni hapa. It's sad because sio mtu, ni roho wa Mungu Baba ambaye tunakumbusha kwamba alizaliwa aje atupatie haya mambo. Bwana asifiwe. Yeye Yesu ambaye tunamkumbuka leo alizaliwa ili tukaweza kupokea na roho ya maarifa,
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Bwana asifiwe. Ya maarifa na kumcha Bwana, kumuogopa, the fear of God. Bwana asifiwe. Na Biblia inaniambia that is the beginning of wisdom. Bwana asifiwe. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom, understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and the fear of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. And the fear of the Lord. Zaidi ya hayo, kumcha, kumwitigira. Gĩtiguo gĩkĩ kiugire, gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe. Na kiugo gĩkauga kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩka atĩa? Na nĩ aingĩ tũtiĩtigagĩra Ngai, twĩtigagĩra andũ, tũgetigĩra marĩa tũraigua, tũgetigĩra gĩko gĩkorona, tũgetigĩra maũndũ marĩa macio mangĩ mothe. But kuogopa Mungu huwa ni ngumu sana. Sisi huona, sijui sisi huona ni kaa nini, yuko tu huko, so yuko tu huko, kwa hiyo akae tu huko, mimi nitafanya vile nataka. Bwana asifiwe. But hebu imagine kumuogopa. Pia kumuogopa, Roho anatusaidia kumuogopa. Kumcha, Kiswahili sanifu inasema kumcha. Bwana asifiwe. The fear, kumwitigira. So huyu ambaye anazaliwa, ambaye tuna celebrate uzao wake leo, kuzaliwa kwake, haleluya, alikuwa na roho ambaye anakuja kutupa. Ati roho atarest yake, atakaa juu yake. Naye akasema, mimi naenda kwa Baba, mimi naenda kwa Baba, na mimi nikirudi kwa Baba nitaambia Baba awatumie. Hata hakusema ni kile kiko ndani.
Wengine wanaona ni kama tu mzaha. Kwa hivyo yeye akasema, mimi narudi kwa Baba, lakini sitawaacha hivyo kama yatima. Haleluya! Mimi nikienda kwa dadii, mimi nitaambia dadii awatumie msaidizi, kwa sababu alijua yeye ametembea na ameshinda, na kile kilikuwa ndani yake anajua ni nini. Haleluya! Na kwa hivyo yeye anaenda na akasema, ninaenda kwa Baba, nami nikienda kwa Baba nitawatumia msaidizi, naye ni huyu Roho ambaye tunaambiwa atazaliwa na atakuwa wapi? The Spirit of the Lord shall rest upon him. Bwana asifiwe. Atakuwa juu yake huyo Roho ambaye tunaambiwa ni wa wisdom, understanding, counsel, might, spirit of knowledge and of fear of the Lord. Hallelujah. Number 3 tunaambiwa nini?
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Naguo ũndũ ũrĩa ũkamũkenagia nĩ gwĩtigĩra Jehova, ndagatuaga ciira na ũndũ wa kũrora gĩthiithi kĩa mũndũ, kana atue ciira na ũndũ wa kũigua njuukũ. Gwĩra
Igua. Nĩwaigua cira wake ũrĩa atuaga na kĩho. Haleluya. Na kĩho. Sisikie, si niambiwe, si nikuangalie, nikuchunguze vile ulivyo, mimi niseme unamuona, unaona vile ameniangalia, huyu mtu si mzuri. Na unajua hivyo ndio tunafanyanga. Unaona vile amefanya? Hiyo mambo anafanya sioni kama ni poa. Na mimi nikisikia hivyo, na mimi nakuja hapo nisikie. Sasa sisi wote tunashikania. Lakini angalia roho wake. Haleluya. Huyu ambaye tunamfurahia kuzaliwa kwake, tazama, yeye atafanya nini? And shall make him. Oh, where are we? Number 3. Bwana asifiwe. And shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. Quick understanding in the fear of the Lord. Hallelujah. Kumcha Mungu. Hallelujah. Kumcha Mungu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Kumwogopa Mungu. Hiyo ndio iwe ambayo jambo kubwa ile iwe ndani yetu kutoka siku ya leo. Hakika kwa sababu when I fear God, hata nikisimama mbele ya Kelvin niende kufanya kitu, my fear will be God. Niende kusema kitu ama kumwambia jambo baya, my fear will be God. You see, most of us, I will not fear. Utanifanya. Hata nikikusema ama nikucheke ama nikutukane utanifanya. Si kuna wale uambia mtu utanifanya. Kuna brother yangu shida asema utanifanya, utanifanya. Nani si ati ni faida hivyo. Lakini utishatisha na macho utaduru. Haleluya. Bwana asifiwe. But fearing, sitakuattack, sitakufanya, sitafanya jambo hata nikiwa peke yangu. Hata nikiwa mahali sionwi ama sisikiwi na mtu, sitatenda. Because what? Namuogopa Baba. Bwana asifiwe. Namuogopa Baba. Na anasema nini? And shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unafurahishwa na kuogopa Mungu. Mimi sikosi kutenda ati kwa sababu nawaogopa. Sikosi kuongea ati kwa sababu nawaogopa. Sikosi mimi kuingia na mambo zingine kwa sababu naogopa mwanadamu. Why? Kwa sababu namuogopa Bwana. Mimi kile ninaogopa ndani yako sasa unajiambia, mimi kile tu ninaogopa ni kukosana na baba yangu. Mimi kile naogopa ni Mungu tu asiniangalie akose kunipata katika njia zake. We imagine. Haleluya. Tukitembeanga hivyo sisi wote, how wonderful it will be. Haleluya. Ni adui gani atakuja karibu na wewe? Ni adui gani atakuza? Huyu ambaye anamuogopa Mungu. Hebu tujaribuni kutoka leo. Si kuogopa mtu ati kwa sababu utafanya hautafanya kitu juu anakuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuwe tukifanya kwa sababu Mungu anatuona. Haleluya. Na anasema ati and in the fear of the Lord, and he shall not judge after the sight of his eyes. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kuhukumu kwa kufuata Mimi naona. Hallelujah. Let's put down everything ambaye haifurahishi Bwana. Kwa sababu kama hivi ndiyo alizaliwa, kama hivi ndio Isaia alifunzwa, huyu atakuwa. Nasi basi ni matunda yake. Ngai, tũgĩtũkĩtie ũ? Rekei tũmũtũkie. Akorwo matuciarĩtwo itunda rĩrĩ rĩake. Bwana asifiwe. Kama sisi tumetoka katika huo mzizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anafanya nini? Na wala hataonya kwa kufuatia asikiayo kwa masikio yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Neither reprove after the hearing the ears. Sababu hakika tunaonya. Wewe niliambiwa. Hata si nilisikia. See, that's what we do. Nilisikia, niliambiwa. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Si tukubali tu azalike upya. Mi hakika, that's my prayer. Mimi azalike upya. Hata jana tulipokuwa tumeketi hapo tukamwambia turudisheni shukrani. That was the prayer me I felt in my heart strongly, that tuacheni Bwana azalike upya ndani yetu. As tuna celebrate kuzaliwa kwake, let there be a new birth in us. Bwana asifiwe. Birth ya kutembea katika kiroho. Ili nasi hakika hata tukifika first of 2019 tuwe watu wengine wa roho ambaye wana fly high. Bwana asifiwe. Haleluya. Hujaona utamu wa kutembea ndani ya hii dunia ukiwa ndani ya roho, umejazwa na roho, unatembea ukijua I am untouchable, I am unconquerable. Why? Because the Spirit of the Lord is upon me. Haleluya. Mimi nikitembea najua siguziki. It's not by might nor by power, but by Spirit of the Lord. Haleluya. Bali kwa haki, eh? What?
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua wabaya.
Ona. Hebu soma kwa kuu kwanza.
Na rĩrĩ, nĩagacirithia arĩa abatari arĩ na ũthingu, nao arĩa athingu, nao arĩa athĩni a gũkũ thĩ amatuĩre ciira na kĩhooto, na nĩakahũũra thĩ na rũthanju rwa kanua gake, na orage andũ arĩa aganu na mĩhũmũ ya mĩromo yake.
Tathoma nginya 5.
Ũthingu nĩguo ũgaatuĩka mũcibi wake, naguo wĩhokeku ũtuĩke mwĩhotoro wake wa njohero.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bali kwa haki atawahukumu maskini. In righteousness. Bwana asifiwe. Haleluya. But with righteousness shall he judge the poor. With righteousness. Ũthingu kwa haki. So yeye atakuwa akija anaangalia vile wanavyosema, vile wanavyofanya, vile wanavyotembea, si vile amesikia, si vile macho imeangalia ikaona ni kama ndĩrona ta atĩ, ndona ta tahana, ta ndĩraigua ta atĩ. No. Bwana asifiwe. Ũthingu, in righteousness, katika haki, yeye anahukumu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akasema katika haki yeye atahukumu. Na nini ingine? Anasema nini?
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
Bwana asifiwe. And reprove with equity for the meek of the earth. Bwana asifiwe. Hallelujah. Acio menyihagia, the meek, the meek wameitwa nini kwa Kikuyu? Baba, athoma na Gikuyu.
No rĩrĩ, nĩagacirithia arĩa abatari arĩ na ũthingu, nao arĩa athĩni gũkũ thĩ amatuĩre ciira na kĩhooto, na nĩakahũũra thĩ na rũthanju rwa kanua gake, na Orage andũ arĩa aganu na mĩhũmũ ya mĩromo yake.
Bwana asifiwe.
Na ũthingu nĩguo ũgatuĩka mũcibi wake, naguo wĩhokeku ũtuĩke mwĩhotoro wake wa njohero.
Bwana asifiwe. Hallelujah. He shall smite the earth with the rod of the mouth. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maskini wake, wenye kunyenyekea, wenye those who wawezi, yeye Baba anaangalia. Haleluya. Anatazama na anasema hawa nimebariki, hawa ninalinda, hawa ninaficha, hawa ni wangu. Malaika shukeni haraka, endeni mpiganie. Wana wa Israeli walikuwa na nini wakitoka Misri? Nini walikuwa nayo? Walikuwa na kitu? Bwana asifiwe. Hawakuwa na chochote. In fact, ilifika mahali akawaambia sasa endeni muwaitishe dhahabu. Na wale kwa vile ya utisho ile walikuwa wameona wa Mungu, hata hakuna ule alikumbuka ama alifikiria anapeana nini. Mtu alikuwa akirudi anapeana, shika kwendeni kabisa, shika kwendeni kabisa. Ndio wakarudi kufikiri, aya, wa watu wameenda na utajiri wetu wote. Wakienda kutengeneza sanduku huko, walikuwa wanatengeneza ya dhahabu. Vitu wakifanya huko dhahabu. Na hakuna, hawajafika kwao. Hawana mahali wamechimba dhahabu. Walibeba za adui. Wanyenyekevu wake. Haleluya. Masikini wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anajua kulinda. Mungu anajua kuhifadhi. Na kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hakika ataficha, atatenda. Tusijiangaliange tunajidharau, nasi tusisimame katika pengo lililo lake. Haleluya. Wacheni Roho atuongoze. Wacheni Roho atueleze. Ukisikia jambo ama ukiona mwenzako na jambo na udhaifu aina fulani, badala ya kusimama kuongea, kumnena, si upige magoti muombe. Bwana asifiwe. Is your brother, is your sister. Haleluya. Piga magoti muombe. Uliza Bwana swali. Baba, hapa ni nini? Wengine hata huwa wameelekezwa mabaya na hajui. Haleluya. Wengine hata hutoka katika wema wa Mungu, wengine hata ushindwa na kutembea katika wokovu. Ashaelekezwa atoke katika wokovu ili amalizwe kwao nyumbani, ama na marafiki, ama kule anafanya kazi. Na wewe umeona ameshindwa, unaanza kumuinukia na kumnena. Lakini wewe anasema hivyo sivyo, yeye atajudge. Atajudge hakika akitaka kujua ni nini baya. Bwana asifiwe. Hivyo ndio mwana wa Mungu kutembea, na hivyo ndio anataka tuzalike siku ya leo, tuwe watoto wake kweli. Praise the name of the Lord. Because anasema, but the righteous shall he judge the poor and reprove with equity for the meek of the earth. And he shall smite the earth with the rod of his mouth, and with the breath of his lips shall he slay the wicked. Hakufanya hivyo wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri. Si alikuwa anafungua kinywa tu. Bwana asifiwe. Maji inafunguka. Tuliambiwa alifungua na nini? Na pumzi ya pua yake. Si ndio neno imetuambia? Alifungua bahari ya Shamu na nini? Breath of his nostrils. That's what the Bible says. Doesn't it say that? Ama itasema hivyo? Alifungua na breath of his nostrils. Bwana asifiwe. The Red Sea. Kwa hivyo kwa pumzi yake. Haleluya. Kwa kinywa chake na pumzi ya midomo yake ataua wabaya. Haleluya. Atamaliza. Alifungua kinywa wana wa Israeli wakiwa mlimani. Wakamwambia Musa, wewe, Musa, please. Wewe kwendako huku unasikia hiyo sauti, unaambiwa ukitaka kuungua huko ungue peke yako. Kile umesikia utuletee. Hatutaki kusikia hiyo sauti tena. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Wewe imagine yeye sauti akifungua kinywa akimaliza adui yako, ataweza kusimama tena? Haleluya. Milima ilikuwa inawaka moto, inatingika. Wewe hujajua huyo ndio huyo Mungu unayetumikia. Kwa nini sisi humfanya Mungu wetu mdogo? Bwana asifiwe. Kwa nini sisi hupunguza, tunafanya ni kama ka God kadogo? Tukipatana na jambo ni hivyo, kaidi ndeke. Haleluya. Bwana asifiwe. So long as wewe hujafukuza ama hujakubalisha roho atoke ndani yako, hujamhuzunisha, simama. Hata kama unakutana na nini, simama. Atafungua tu kinywa. Adui watakuwa wakikuona wanatetemeka. Unashindwa ni nini?
Kwani wanakuogopa kwa nini? Wachaneni na huyo. Huyo hatumuelewangi. Huyo na hata sema nini aliona, na labda kwa maono aliona moto. Ah, haleluya. Hakutuambia maono ya ule mchawi ambaye alikuja na akakuja na ametumwa. Kidogo anamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia mimi naitwa hivi, mimi naitwa, na akamwambia jina. Akamwambia unataka nini? Mimi sikuwezi. Akamuuliza umetumwa na nani? Akamwambia ni wale, ni wale. Akafunuliwa na akaona ni kina nani, watu wa hapa karibu na anajua. Akamwambia sikuwezi. Jamaa akahepa. Bwana asifiwe. Na akaenda na akaenda kabisa. Oh, haleluya. Si walishuka wale wengine tena mashetani, tukiwa huko chini, ile kanisa ya pale chini, wakizunguka. Mmoja akakuja akazunguka, akatuambia kilikuwa kikubwa sana, kikazunguka kidogo, anamuuliza wewe ndio unatuharibia maneno yetu hapa. Wewe sasa, wewe ndio unakataza tufanye kile tunataka. Wanamzunguka. Yalituambia, alisema basi mimi Gitia nimekwisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kidogo wakashuka akaenda na akarudi na wengine wawili wakubwa zaidi. Sasa ati wamekuja kummaliza. Bwana asifiwe. Alituambia nini? Walishuka malaika kutoka juu. Jamba cia mwathani. Igĩrĩ nene ciarĩ cikĩrũgama. Mmoja akasimama pande yake ya left, mwingine pande hii ya right. Wakaangalia zile mashetani na kuwauliza, atemokuga atia? Bwana asifiwe. Kushuka kwa wale malaika, zile vitu zikapasuka, pua! Zile zilikuwa zimemtisha, zikimuuliza wewe ni nani? Unatukataza tufanye kazi. Wana wa Bwana. Tutokeni tumezalika upya leo. Reke tutige wana. Haleluya. Reke tuarahũke. Wacheni tuzalike upya leo. Hii Christmas vile tuna celebrate kuzalika kwa Kristo. Kiroho wacheni tuwe moto. Kutoka siku ya leo. Turauga nĩ mũciare maikarĩte thĩ. Arĩithi a mbũri kĩo Ngai nĩokire na ũhoro mũnene, igai guoya nĩoigire makama. Aya, mũtirũĩ nĩ inyuĩ Agĩkũyũ. Bwana asifiwe. Koguo tũkĩina rũu, rekei tũtige kũmaka. Because anamezalika ndani yetu. Meruo matikamake tondũ nĩ mũciare ũmũthĩ. Mũrĩithi. Kana tiguo kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Luka, ndĩkĩrĩrie hau. Bwana asifiwe. Number 5 inasema nini? And the righteous shall be the righteousness shall be the girth of his loins, and faithfulness the girdle of his reins. Soma kwa Kiswahili.
Na haki itakuwa mshipi ya viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Kikuyu?
Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mũcibi wake,
Ũthingu ũtuĩke mũcibi wake,
naguo wĩhokeku ũtuĩke mwĩhotoro wake wa njohero.
naguo wĩhokeku Haya. Haya. Bwana asifiwe. Ũthingu ũtuĩke kĩ?
Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mũcibi wake wa
Mshipi. Haki. Righteousness inatakiwa iwe mshipi. Mshipi hapa umejifunga. Tusiwachilie utakatifu wa Bwana. Tusiachilie kuwa haki mbele ya Mungu Baba. For with that we shall be able to go through. Bwana asifiwe. Tutashinda. Bwana asifiwe. Na nini? Na uaminifu. Tumeambiwa nini habari ya uaminifu?
Uaminifu mshipi wa kujifungia.
Uaminifu uwe mshipi wa kufanya nini?
Kujifungia.
Wacheni tuwe waaminifu from today onwards. Let us change as we go to celebrate Christmas. Bwana asifiwe. Watu wakikula, mwambie Baba, mimi siku ya leo I don't know anything else. Na celebrate upya kuzalika kwako ndani yangu. Na celebrate kuzalika ndani yangu, kuzalika kwako Kristo. Mimi sijui kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye Isaia alipewa huo ufunuo. If we look at chapter Luke 2, let's finish Luke 2. Nimalizie tu hapo. Luke chapter 2.
Just start from 6 kwa sababu ya masaa. Nakimbizwa na masaa sana. Chapter 2, just start from verse 6.
Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia.
Ehe.
Akazaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ehe. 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 Eh.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Ehe.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ehe.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Ehe.
Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na dunia iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kikuyu.
Namba 6.
Kutoka 6.
Na hĩndĩ ĩrĩa maarĩ kũu ihinda rĩa mwana gũciarwo rĩakinya, nake Mariamu akĩrigithatha kaana ga kahĩĩ, agĩkoha na tama, agĩgakomia thĩinĩ wa mũharatĩ, tondũ magĩte handũ ha kũrara thĩinĩ wa nyũmba ya ageni.
Yes.
No kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ na arĩithi maikaraga mĩgũnda-inĩ, maikarĩtie mahiũ mao ũtukũ. Mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra, naguo riri wa Mwathani ũkĩmatherera hau maarĩ, nao makĩnyitwo nĩ guoya.
Ehe.
No mũraika ũcio akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, ndamũrehera ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa mũndũ o wothe.
Ehe. Ehe. Ũgatuĩka wao. Haya.
Ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Daudi nĩmaciarĩirwo mũhonokia, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani witũ.
Amen.
Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithagia ũhoro ũcio nĩ gĩkĩ, nĩmũrĩonaga gakenge kohetwo na tama gakometio thĩinĩ wa mũharatĩ. Nao o rĩmwe makiumĩra gĩkundi kĩnene kĩa araika igũrũ hamwe na mũraika ũcio, makĩgooca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumio kũu igũrũ mũno, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ andũ arĩa makenagio. Na arĩa araika acio mamatigĩire magĩcoka igũrũ, mamatigire magĩcoka igũrũ, na arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, nĩtũthiĩ Bethlehemu tũkone ũndũ ũcio wĩkĩkĩte ũcio Mwathani atũhete ũhoro Waguo.
Bwana asifiwe.
Nĩ ũndũ ũcio
Haleluya. Keto tigire hau. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona nini? Ile ambayo Isaia alitabiri imekuwa ya kuadia. Na tumeambiwa nini? Amezaliwa ni habari njema kwa watu wote. Bwana asifiwe. Na hii ndiye ishara kwenu, mtakuta mtoto. Mimi nasoma tu kutoka 12 kwa sababu ya masaa. Amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakisema Mungu na kusema, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu ya mbinguni na dunia iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni nini tunaambiwa? Ya kwamba hakika tuwe watu wa kutukuza, because kile ambacho Isaia alitabiri kilitimia. Na kilitimia kwa ajili ya watu wote waliye duniani, ili tuwe wa kufaidika na lile jambo. Kama vile Isaia alisema ya kwamba atazalika, naye kutakuwa na matunda ambayo watazalika. Naye kwa hivyo wakati umefika, huyu ambaye amezalika amekuja ili nasi tuweze kupokea kile ambacho Isaia alitabiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo malaika wanasema hapa ni furaha kwa watu ambaye wako duniani. Oh, haleluya. It is good news. It's something precious that has happened. Ili nasi nini tuweze kuingiana na yale Baba alitaka tuingiane nayo kama watoto wake. Praise the name of the Lord. So today tukienenda nyumbani, hebu tuendeni tukifurahia. Vile malaika walisema tuwe watu duniani tufurahie, tuendeni tukifurahia. Tuseme Baba ni asante. Wewe ulitenda haya ili tuwe watu wako kweli. Baba tumeshukuru. Na tumefungua mioyo yetu na tumepokea kile wewe Baba ulileta duniani kwa ajili yetu. Mimi pangu mimi Mungu nimekipokea. Because one thing, huwezi pokea kwa ajili ya mume wako, huwezi pokea kwa ajili ya mtoto wako. Hakuna mahali utapiga magoti mbele ya Mungu kwa ajili ya mke ama mume. Wewe utapiga peke yako na yeye peke yake, mtoto peke yake na mimi peke yake. Huyu mzee hata nijaribu niende mbele ya Mungu nimbembeleze, hakuna, nitaambiwa hutamtetea. Bwana asifiwe. Yeah, ni kila mmoja wetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo as I leave you, children of God, wacheni mioyo yetu ifunguke leo. Tupokee kile Baba alitaka tupokee. Tuenende tukiwa viumbe vipya. Tu celebrate tukisema thank you Lord, I am here. Nimefurahia kwa sababu siku ya leo is a new dawn, there is a new birth of the Holy Spirit in me. Amen. Bwana asifiwe. Kile ulitaka mimi nimepokea na mimi naamini by my Lord. Kesho 26 mimi sitakuwa the same anymore. Nitakuwa nikitembea duniani with my head high, knowing that he who is in me is greater than who is in the world. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na si Bwana wabariki na watendee mema. Mkienda kucelebrate the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. May God bless you all. Hallelujah. Amen and amen.